Kushukuru na kuendelea kusema asante tena kwa wakati huu mzuri ambao umeweza kuwa pamoja nami, na mimi niko hapa mtangazaji wako wa kila wakati, mtangazaji wako wa kila siku. So bila kukawia, ningependa tu kukushukuru na kuendelea kusema asante, asante zaidi kwa kuweza kujiunga pamoja nasi. Kumbuka uko nasi kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. So uko nami Solomon Baleke ndani ya studio, na ninataka tu kukualika ni kuambia kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya kipindi unachokijua, kipindi chako ukipendacho. Mbele ni kuatie mambo mengi, ningependa tuanza kukuambia kwamba leo tuko ndani ya studio na tunaendelea kuzungumuza kuhusu diaspora baada ya hii kipindi. Kumbuka leo ni kipindi cha The Wind of Revival ambayo kinaletwa na Pastor Theo Muthumwa kutoka hapo jijini Winnipeg, Steinbach ambapo anakuwa. So kwa hivyo utakwenda kujiunga pamoja naye baadaye na atakwenda kukufundisha juu ya mambo fulani. Leo tuko tunazungumzia kichwa chetu cha neno la leo ni kwamba Mkristo kuombea nchi yake. So je, Mkristo unaombea nchi yako? Na ikiwa unaombea nchi yako, basi tutakwenda kusikia kutoka kwa mchungaji kwa nini Mkristo aombee nchi yake. Kupitia kitabu cha Mambo ya Nyakati tutaelewa kwa nini Mkristo anaweza kuombea nchi yake. So bila kukawia, acha nirudi baada ya kukupatia hiki kibwagizo na utakuwa uko na jiunga pamoja nasi. Kumbuka share video yetu, enda kwa YouTube. Kumbuka uko na The Wind of Revival. The Wind of Revival ni kipindi ambacho kinaletwa na Pastor Theo ambaye anaendelea kutuongoza kupitia hii platform yetu ya Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo ningependa tu kukualika na kukuambia kwamba kumbuka, kama unavyoona tuna flag mbili, yamaanisha tuna Canada na tuna Congo. Yamaanisha sisi ni wenyeji wa Congo na sisi ni wenyeji wa Canada. So leo mchungaji anakwenda kutuzungumzia leo kwa nini wewe Mkristo uweze kuombea nchi yako kama vile Congo, kama vile Canada. So sitakawia, ila nitakwenda kumkaribisha mchungaji ambaye tunakwenda kuwa pamoja, tukiingia pamoja kutoka hapa jijini Steinbach. Mchungaji yuko hapo Steinbach, ndo kwenye yupo direct live kabisa, tunaendelea kuwa naye kabisa live na mchungaji. Basi acha nimkaribishe mchungaji ili tuweze kusikia kile ambacho anachokiandaa kwa ajili yetu. Na kumbuka leo jioni baada ya mchungaji tuko na Diaspora Show ambayo tutakwenda kusikiza tena mengi kuhusu nchi. So leo mchungaji anatuzungumzia kuhusu nchi na tena tunakwenda kusikiza kuhusu nchi. Basi karibu sana mchungaji kwa kuweza kujiunga pamoja nasi kutoka hapo jijini Steinbach. Karibu sana.
Asante, asante wapendwa, asante kabisa. Nina siku mingi ambayo sipite hapa katika hii kipindi ya The Wind of Revival. Samani kabisa, mashughuli zilikuwa mingi, lakini hii ni nimepewa na Mungu ambaye siwezi hata kuirelashe, ambayo ni kazi ya Mungu.
Kama kawaida.
Ukiona mtumishi anakwepa kazi ya Mungu, hana sababu lolote la kukwepa kazi ya Mungu. Hii ni opportunity yetu ya kuweza kuhubiri Injili na ya kuweza kutangaza neno la Mungu. Asante sana, asante kabisa.
Asante kabisa.
Sijue kama naweza kuanza.
Ndio, na nakushukuru sana pia kwa kuweza kupata nafasi. Naelewa na najua kwamba katika miji hii haiko rahisi kusema kwamba tunaweza kukaa vile tunavyotaka. Shughuli sometimes zinatufanya hivyo, lakini neno la Mungu kama vile unavyosema lazima litaendelea. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha mchungaji, nikupatie hii nafasi ili uweze kuendelea kuwapatia watu wa Mungu kile ambacho Mungu aliandaa kwa ajili yao. Basi karibu sana na Mungu akubariki. Basi sina mengi ya kuzungumuza isipokuwa kukuchunga na kusikiza pia kwa yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu.
Asante.
Basi karibu sana, bila kukawia, unaweza endelea sasa na kazi yako.
Amen. Asante, asante sana mpendwa, asante sana mpendwa.
Ndio.
Tunashukuru kwa hii kipindi ambayo Mungu ametupatia.
Ndio.
Asante kabisa kutufungulia hii TV yetu ya Winnipeg Swahili TV ambayo tumepata hiyo opportunity Ya kuweza kuzungumuza maneno ya Mungu. Unaweza kushangaza leo nimevaa drapo yetu ya Kongo. Hii drapo ukuwe pale ushare hii video kwa wandugu na marafiki. Mi napenda tukue wa mingi na mtume malike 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 kwa ajili na kushare hii video kwa ndugu na marafiki. Mtatusamee kwa ajili ya fujo kwa sababu nimefanyia hii mkutano nje ya nyumba. Kwa hiyo acha kwa kila kitu yote mbele tuanje, tunapaswa kumshirikisha Mungu. Acha tuombe. Baba, tunashukuru, tunasema asante kwa sababu umekubali tukue hapa siku ya leo kwa ajili ya kukuja na kuzungumuza tena maneno yako. Jehova, tuko hapa kama watumishi wako ambao umetuma ili tufanye kazi yako na ili tupeleke injili mbele. Na Jehova umetupatia uko na sababu ya sisi kutuleta na sisi kutufanya gisi tuko. Kwa hiyo tunakuinua, kwa hiyo tunakubariki na tunasema asante kwa yote. Na muombea ule ndugu yote ambaye atafata hii video aweze kubarikiwa, aendapo atokapo abarikiwe na hii video Bwana, na hii ujumbe ambao tutasoma leo iwe ujumbe ambaye itasaidia na nchi ya Kongo kwenye wanatufata, katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa amani, asante kimbilio la ajabu. Haleluya, asante Yesu. Mpendwa, tuko hapa siku ya leo. Mimi ninaitwa Pastor Theo Mutumwa. Mimi ni mchungaji wa kanisa ambalo linaitwa Philadelphia Miracle Ministries, na hii kanisa iko Winnipeg, na mimi ninaishi hapa Steinbach na ninaongoza kanisa ambayo iko Winnipeg, sio mbali na hapa, niko mu troisieme ville ya province yetu, na Winnipeg njo vile kapitale, lakini nimepata neema ya kukuja kutumika kazi ya mikono huko nje ya Winnipeg, na ninaongoza vile kanisa kama mchungaji, na Mungu amenipatia neema kufungua makanisa ambao makanisa zingine ziko Afrika, zingine Kongo na Uganda, na katika dunia mzima Mungu atatubeba kwa muda wake. Lakini siku ya leo nina kichwa ya neno ambaye nasema Mkristo kuombea nchi yake. Mkristo kuombea nchi yake. Unajua mpendwa, mimi mwaka kesho na labda mwaka kesho, mwisho wa mwaka kesho, Mungu akipenda, nitakuwa nimepata cheti yangu ya doktora mu Bible na theologie. Donc ndakuwa kwa hiyo neema, mwaka kesho nitakuwa nimemaliza doktora yangu mu theologie na Bible. Na kwa hiyo wakati ninapojifunza ninakuja kuelewa ya kwamba Wakristo wanapaswa waelewe ya kwamba na zaidi sisi wa Afrika tumeelewa neno la Mungu munjia nyingine, tumeelewa neno la Mungu kinyume, tumeelewa neno la Mungu kwa njia nyingine. Na nikajifunza kitu ambayo wanaita mu français banita théologie de la libération, liberation theology. Ni kusema ya kwamba ile théologie de la libération ni teolojia ambayo mimi napenda sana, kwa sababu ni teolojia ambayo filosofia yake ni kuacha Wakristo waweze kupuize ndani ya Biblia na kusaidia taifa watoke muumaskini na taifa lake watoke katika hali ya ufungwa. Ndio maana sahini nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kusupport inji yetu katika maombi. Kama leo ba FARDC biko muvita, biko napigana, wala biko banaenda na kusema ya kwamba inji ikuwe na amani. Nina support kwa 100% teolojia ambayo ninajibaze yako sana, wanaitwa théologie de la libération. Ni kusema ya kwamba ni filosofi ambayo tunapuize maneno ndani ya Biblia, na hiyo ninaonyesha ya kwamba Mkristo anapaswa kupigania nchi yake. Unajua ya kwamba Wakristo wengi wanajua ya kwamba kupigania nchi yake ni zambi, sio zambi. Tangia ndani ya ukisoma kitabu Agano la Kale nzima utakuta ya kwamba wana wa Israeli walienda kupigana juu waingie Kanana, wachukue nchi. Lakini leo sita Siko hapa kusema ya kwamba wewe umechaguliwa juu kamate nchi ya watu. Sikubaliane na ile teoloji na sikubaliane na ile neno ya kusema Mungu anaweza kukupatia nchi ya mwingine. Kwa sasa bile vilikuwaka kwa wana wa Israeli, lakini kwa sasa wakati ambao tuko ndani, ni wakati ambaye umepewa inji na kuichunga na integrite ya inji yako kuichunga kwa mzuri sana, na kusikue adui ambaye atakuja kuikamata. Na ndio maana Mkristo, mimi napasha kukuambia uwe wapi, uwe katika inji yote dunia mzima, kubali upende usipopenda, inji yako kusikue mtu anaweza kupana hata demi centimetre ya inji yako, budongo ambao ulizaliwa ndani isiweze kaenda kwa mtu mwingine. Ile neno tunaikabatia na kama wa Kristo na kama wananchi, inji yetu inapashwa itoke katika utumwa na itoke katika ile vifungo ambayo iko ndani. Mimi ni mtumishi, mimi ni mchungaji, mimi ni Mkristo, mimi ni intercessor. Sina nguvu ya kuchukua silaha, lakini sisi ni wakina Musa ambao walikuwa mulimani, wako Musa na Aruni na Jetro walikuwa mlimani wakiomba, na Yoshua iko kule chini iko napigana vita. Ndio leo ninasimama na ninasimama kwa hali ya maombi wakati wa FARDC, wakati wako ndani ya etat de siege ya FARDC. Mpendwa, dunia mzima tungeliweza hata kusimama na kusupport FARDC, tungeliweza hata kufanya cotisation. Unajua bale bajeshi wenye biko Kongo habalipiwaki, habapatake pesa, lakini kama tuko huku mu diaspora tungeliweza hata kufanya macotisation tusapote inji yetu, tusapote ba FARDC, bakimbize kabisa wale maadui na mbwa bafatililie mpaka kule kwenye walitokaka, na kama si saji meme kuenda na kuvuka na kuwafatililia na kuwamaliza. Ile ndio maombi yetu, ni kusema ya kwamba wana wa Israeli, theologie de la liberation ni teolojia ambayo inakubali ya kwamba unapaswa pigania nchi, na ile filosofi ilianzia huku South America, ni Baamerika na banini baliweza kukubaliana sema ya kwamba Mkristo anapashwa aombe na kupigania nchi yake. Angalia Amerika, Amerika hawezi kuichokoza leo kwa sababu wanajua ya kwamba kila kitu yote wanapaswa kufanya ni kuchunga nchi yao na kuchunga security ya nchi yao. Sie njo tunaweza tunalala na tuko distrait na makanisa. Ndio maana ninakuja kama mtumishi kwamba tuko generation ya mpya ambayo itasimama na kazi ya Mungu na kujua ya kwamba ndani ya ile kazi ya Mungu tutasimama na kuondoa umaskini. Kama leo wanasemaka bapastere wameharibu inji, bapastere njo wamelalisha inji, lakini sisi tu ni generation ya mpya benye tuko tunaenda simama na kuleta uamsho katika the wind of revival. Tusimame na tulete injili ya kugomboa inji, injili ya kugomboa inji. Haleluya! Leo acha tusome katika Biblia tuone kwa nini tunaenda kuombea nchi yetu. Mkristo kwenye unapasha kuombea nchi yako. Situation ambayo iko napita este ya Kongo, situation ambayo iko napita ndani ya nchi yetu, iko situation mbaya yenye unapasha kuomba usiku na mchana. Iko situation ambaye unapasha kukesha na kuombea nchi itoke katika ile hali ambayo iko ndani. Na ndio maana maombi zetu zifikie FARDC kwenye napatikana, maombi yetu ifikie inchi na este ya Kongo, na kila kitu yote iweze kuwa kwa usawa. Tutasoma katika kitabu kya Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati. Kwa wale ambao wanaongea Francais iko Deux Chroniques chapitre 7 verset 14, Mambo ya Nyakati sura 7 mstari wa 14. Nasema hivi, acha nisome katika jina la Yesu. Kama watu wangu hao wakijinyenyekeza, wakiomba, wakinitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutokea juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao Na kustawisha nchi yao. Haleluya. Mimi narudilia, aseme kama watu wakijinyenyekeza na kuomba. Acha nigusie kwanza ile neno mbili, kama watu wakijinyenyekeza. Taifa la Kongo tunahitaji kujinyenyekeza, tunahitaji kujinyenyekeza, sio mbele ya watu wengine, sio mbele ya ba multinational, sio mbele ya Rwanda wala Uganda, lakini kujinyenyekeza mbele za Mungu na kumuomba Mungu. Aseme tukijinyenyekeza mbele za Mungu, sio mbele ya wanadamu. Tukijinyenyekeza mbele za Mungu, Mungu atafanya nini? Basi mimi nitawasikiliza. Aseme wakijinyenyekeza na kuacha mabaya yao. Unajua, acha mpendwa nikwambia kwamba nchi yetu imekuwa ya aventurier. Kwanza kukichwa ya nchi, kwanza kukichwa ya nchi, nchi inajaa ba aventurier moya benye banaongoza ba aventurier moya hivi, na nchi iko na ribika benye habika bana susia population. Lakini leo Mungu anatuambia ya kwamba tujinyenyekeze na kuacha mabaya. Ndio mimi nataka nitangazie viongozi wa nchi kwenye wako, muache mabaya, muache rushwa, muache corruption, muache kuua, muache mabaya yote, tumurudilie Mungu. Nchi yetu ya Kongo ukiingia ndani leo, batu kukua ba politicien ifo banakuwa ba fétiche, ifo banakuwa banaenda kumadawa babebe. Yani nchi kuna machafuko ya kila aina, nchi inaingia katika machafuko ya kila aina. Na ndio maana mpendwa, Mungu anatuambia hivi ya kwamba tukijinyenyekeza na kutubu na kuacha mabaya, Mungu iko tayari kuponya nchi yetu. Mungu uko tayari kuponya nchi yetu kama tu tunaweza kumrudilia, kama tu tunaweza kujinyenyekeza, kama tu tunaweza kuacha mabaya, kama tu tunaweza kuacha makoruption na marebellion zenye ziko hazina ta sababu. Mungu anatuambia tuache mabaya. Mpendwa, acha nikuambie, wakati tulipokuwa tukiomba mwezi wa 12, mwezi wa 12 wa mwaka jana 2020, Mungu alitufunulia, Mungu alinifunulia ya kwamba mwezi wa sita itakuwa kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa tano mpaka wa sita kutakuwa evenema moya Mkongo yenye hatutasahawaka mu maisha yetu. Na hii mwezi wa sita ambayo inakuya, kutakuwa kitu mwamboya Mungu akanifunulia kwamba kutakuwa kitu ambayo itafanyika Kongo mwezi wa sita. Ni mwezi ambayo Mkristo ambayo unanifata, kutakuwa kitu changement total ambayo itafanyika Mkongo, kutakuwa mabadiliko ya ajabu, kutakuwa kitu ambaye itabouleverser Kongo na itakuwa njia ya ukombozi wa Kongo. Itakuwa njia ya ukombozi wa Kongo. Acha nikwambie ya kwamba Kongo imepita katika utumwa na katika vita karibu miaka 20 na hii miaka Mungu amesikia kilio cha watoto wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akalisikiaka kilio cha watoto wa Israeli walipokuwa Misri. Alisikia malalamiko yao, alisikia kilio chao, alisikia ya kwamba wamepita katika ugumu, wamepita katika matatizo. Kongo yetu watu wa mama wamebakwa, watoto Kongo ukifika huku Beni kwetu watu wamekufa usiku na mchana, damu imemwagika, lakini Mungu yuko capable ya kuchanger situation ya nchi yetu. Mungu yuko capable, lakini anatupatia leo condition tumurudilie na tuweze kutubu dhambi zetu na kutembea katika wema wake, na yeye yuko tayari kuokoa nchi yetu. Mpendwa, mpendwa, acha nikuambia kwamba leo Mungu amenitia roho ya kukumbuka nchi yetu ya Kongo, na ndio maana nimevala drapeau ya Kongo kuonyesha ya kwamba mimi nasimama, ninasimama katika hali ya maombi, na wewe usimame katika hali ya maombi, na waweze ile FARDC iweze kabisa kuenda na kulave na kusukula na kutosha ile buchafu yote ambaye inapatikana kwa este ya Kongo.
Nawaombea wa FARDC, Mungu awakumbuke, Mungu awatendee mema, Mungu akumbuke wajeshi wetu, kwa sababu hao watasimama, hata damu itamwangika, lakini ushindi utaonekana. Usiogope mpendwa, damu kumwangika ni alama ya ukombozi. Yesu mbele aweze kukomboa ulimwengu, ilibidi damu yake iweze kumwangika, ilibidi damu imwangike kwa ajili ya ukombozi. Haleluya! Acha nikwambie ya kwamba trop c'est trop, damu imemwangika ya kutosha kwa nchi ya Kongo, imetosha mpaka hata mbinguni. Mungu amesikia hiyo kilio cha wana wa Kongo, ya watoto wa Kongo. Katika tunaposoma, kwa nini tunapasha kudeklare mapromese zote zenye Mungu alitupatia? Haleluya! Mapromese zote Mungu alipatia Kongo zinapasha jirealize. Hatuwezi kukua katika nchi ambayo ni tajiri lakini watu ni wa maskini. Tazama nchi ambayo niko ndani hapa. Hapa wako na maminere lakini wanaweza penda waende wachukue tu zenye ziko Kongo wazimalize. Mpendwa, acha nikwambie ya kwamba tunapasha kuomba jinsi Biblia inasema ndani ya Mathayo sura 6 mstari wa 10, basi tuone tuombe ufalme wa Mungu ushuke mbinguni, ufalme wa Mungu renye yake ifanyike juu ya Kongo, renye yake ifanyike, tuweze kujwire na benediction, tuweze kujwire na ile mali ambayo Mungu alitupatiaka. Hatuwezi kuwa tuko tunalala kumali na watu wengine wako wanaifurahia na watu wengine wako na justice ya Mungu inapaswa ifanyike. Tunapaswa kuomba justice ya Mungu ifanyike juu ya Kongo. Maombi yangu ni kwamba justice ya Mungu ifanyike juu ya Kongo. Kongo ndio maana tunapaswa kukiri makubwa, kukiri makubwa. Ninatangaza ya kwamba tunapaswa kuomba mabadiliko ifanyike. Ndio maana siku ya leo ninafika hapa kusimama na drapo. Ndio maana mimi sikosake drapo ya Kongo, ninakuwa toujours niko nayo, ninakuwa kanayo, ninatembeaka nayo, kwa sababu hii ni inji ambayo siku moja tutarudi kwetu na tutarudi nyumbani. Ile ni teoloji ya liberation ambayo hakuna mtu anaweza kuitosha mkichwa yangu ya kwamba Mkristo anapaswa kuomba. Niko tayari, niko tayari. Ndio maana hapa mimi naambiaka hata watoto wangu na wengine na vijana kanisani, kama isaji mujifunze mambo ya jeshi hapa, mujifunze, mujifunze. Tuko tunasoma, tuko tunasoma, hatukukuya huku kucheza, hatukukuya huku kupoteza, huku kufanya tu makazi. Ndio tunatumika, lakini hatuwezi kuya huku juu ya kukua ubakie mu mafactory, mu makazi, mikongwe na luma, kuliko tuende tuangalie siku moja tujenge nchi yetu. Bien aimé dans le Seigneur, mutu amboko unanifata, usipoteze muda yako. Siku moya tutarudiaka kwetu. Ile njo maombi yangu mie, kama we hautarudiaka, lakini mimi njo vyenye biko mkichwa yangu, tutarudiaka kwetu na haiko tena mbali. Mkongomani ambao unanifata katika dunia mzima, jua ya kwamba haiko mbali sisi kurudia kwetu kunyumba, tutarudia kwetu, na niko naona ya kwamba vitu vitabadilika Kongo na batu Kongo itakuwa sawa paradiso. Haleluya! Kongo itakuwa fasi pazuri sana. Kongo itakuwa fasi kwenye tutakuwa tunapana msaada. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa watoto wadogo, nakumbukaka hata myombangu huyu Pastor Donatien anasema wakati walikuwa watoto wadogo ma 1900, ma 1900, ma 1900, ma 80, ma 80 pale, wakati sisi tuko tunazaliwa ile, tuko tunazaliwa mwa ile maane. Asema wakati walikuwa nasema no, utenda somea Canada, anasema hapana, hautenda somea Canada kwa sababu Canada ilikuwa pori. Canada ilikuwa kapori. Bien aimé dans le Seigneur, jua ya kwamba Kongo iko naenda tena pita, Kongo iko naenda changer. Mina déclarer changement total, mina déclarer prospérité juu ya nchi yangu, mina déclarer ushindi, ninaenda déclarer ya kwamba Mungu atimize ahadi ya nchi yetu. Damu ikatike, ikatike, damu ikatike katika jina la Yesu. Damu ikatike kabisa, yote ya kumwanga damu ikatike. Tunataka uhuru ndani ya nchi ya Kongo. Ndio maana tuombee, tuwe nyuma, tusikuwe nyuma ya wapolitisie, lakini mimi najisikia kuwa nyuma ya FARDC.
Kwa sababu FARDC iko apolitique. Haleluya! FARDC kwa politique, malgré ba politicien bana ba manipuler, lakini anataka nikwambia kwamba tunapashwa kwa sie wote nyuma ya FARDC na kuombea nchi yetu na kuambia wale wajeshi wafanye mapenzi ya nchi, wafanye mapenzi ya population, wafanye mapenzi ya Mungu na kuleta amani. Tuombe Mungu hii état de siège, hii état de siège ambayo inafanyika, derrière ça kukue événement yenye tuko tunangoya ya libération totale de notre pays, libération totale ya nchi yetu. Ndio maana mpendwa, tunapasha tujue ya kwamba Biblia iko wazi na inatuonyesha kama tunapasha tuombee nchi yetu baraka, tuombee nchi yetu Mungu aisaidie. Mungu anatuambia katika Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anaambia Paulo kunaambia Timotheo tuombee vile viongozi wa nchi, tuombee viongozi wa nchi. Malgré tunaweza kuona viongozi wa nchi kujikomporte mubaya, lakini Wakristo tunapasha kuombea viongozi wa nchi yetu, tuwaombee na tuwalete mikono ya Mungu, watoke mu distraction, waongoze nchi gisi inayofaa. Mungu awapatie hekima na Mungu awatoshe ndani ya ile marushwa na kupenda pesa ambayo wanakuwa ndani. Hawaangalie intérêt ya population, lakini wanaangalia intérêt yao wenyewe, na njo inaua nchi yetu. Na njo maana usiku na mchana mimi nasemaka des fois tunakuwaka tuko na condamner ma inchi zengine, tunasema hey, Rwanda inatupiga, lakini tazama leo tuko na président congolais. Nini memushinda? Nini nimemushinda juu amalize vita mwinji? Ni kwa sababu iko makope, na Mungu amsaidie atoke muzile makope. Tunaomba makope zote zenye wako ndani za giza tunazivuruga katika jina la Yesu. Makoro zote zenye banafanyaka bila ta population kukujua tunazivunja vunja. Tunaomba katika jina la Yesu, MONUSCO itoke katika nchi yetu. Ninaondoa MONUSCO kabisa, ninasimama kwa hali ya maombi kuidéloger na itoke spirituellement katika nchi yetu au nom de Jésus Christ. Mimi siko fou, lakini ninasema ifanyike na Mungu ko nyuma ya neno ya watumishi kwa ajili ya kuweza kutenda miujiza. Ndugu mpendwa, ninamalizia pale siku ya leo, na mimi napenda uombe pamoja na mimi. Acha tuombe. Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Elohim, Jehova El Shaddai, ninaombea nchi ya Kongo, ninaileta mikononi mwako Eternel. Ninajua ya kwamba sahihi armée yetu iko inaenda fanya kazi. Mungu, ninawaombea uwapitie mbele katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Seigneur Jésus, mkono wako ikuwe juu ya jeshi. Sisi tunasimama kama gisi Moses, Musa alisimama kwa mlima na Jetro na Uri wakasimama kumulima kwa ajili ya kuomba. Yoshua Musa alikiinua mikono juu, na Biblia inasema ya kwamba ushindi ulifanyika huko chini. Na mimi nasimama kama Musa kwa ajili ya kuombea nchi ya Kongo, nikiombea wakina Joshua ambaye ni ile jeshi ambayo umetupatia FARDC. Acha wakina Joshua wapate ushindi na waweze kukomboa nchi na nchi kombolewe itoke katika mikono ya maadui na wa étranger. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikikuamini, amen. Amen, amen, amen. Asante sana mpendwa, tunashukuru. Tunamalizia pale. Mimi ni wenu Pastor Theo. Ilikuwa kipindi yetu The Wind of Revival, na tunaamini ya kwamba utaendelea kutufata kila samedi na utabarikiwa, na ukitafuta kujiunga nasi tunakuwa hapa kanisa letu tunakuwa Winnipeg pale 8300 Son Highway, lakini kufatana na ma restriction hatuingie tena kwa building, lakini tunafanya maactivité kwa Zoom. Unaweza Jiunga nasi kwa Zoom kuweza kuparticiper ku ibada yetu ambayo inaanza de 11h30 mpaka 13h30, na chaque mercredi tunakuwa na étude biblique, Bible study. Jeudi tunakuwa na intercession, vendredi tunakuwa na maombi ya kanisa, samedi mimi nakuwa hapa ku The Wind of Revival, dimanche tunakuwa na service yetu. Tunaona tuko full mkazi ya Mungu na tunafanya kazi ya mikono kwa sababu tunaamini na tuna jiunga kwa ile théologie de la libération, théologie ambayo filosofia yake ni kwamba tunapasha kupuiser Bible na ikuwe source yetu ya kupata ushindi na kujua ya kwamba wana wa Israeli walipigana vita kwa ajili ya kumaliza na kugomboa na kuondoa umaskini ndani ya maisha ya Wakristo, kwa sababu tunaenda mbinguni na tutanjia mbinguni hapa duniani. Mie naamini ya kwamba niko naonja mbinguni na mbinguni nitaenda, na hapa duniani ninapashwa kuonja mbinguni, kwa sababu wakati tunapoomba tunasema ufalme wa Mungu uje duniani kama mbinguni. Ni kusema ufalme wa Mungu tumeuanjia hapa na tuko naenda ndani mpaka mbinguni. Mungu awabariki sana. Asante sana mpendwa, asante sana. Nashukuru, tunaachia pale. Chao. Tunarudishia Papa Evangeliste microphone.
Asante sana Pastor. Nashukuru sana kabisa kwa neno nzuri, neno nzito, neno ambalo limekuwa la baraka kabisa. Kweli naona watu wamekuwa wengi kabisa na wanaendelea kabisa kushukuru. Naona wengi, acha nikusomee comment. Tumeona comments ndogo ndogo. Naomi Bell anasema théologie de la libération. Wow, très intéressant. Théologie de la libération, très intéressant. So, amen. Amena Papa Pasteur. Olivier anasema amena Papa Pasteur. Naomi anasema vrema. Naona Nuru anasema ubarikiwe papa, pamoja na maono pia matumaini juu ya nchi yetu ya Kongo. Ubarikiwe sana.
Amen.
Yeah. So nafikiri tunashukuru sana kwa hii kipindi ambacho umekuwa nacho. Kweli ni muda mzuri ambao umekuwa nao kwa Mungu, na kama kawaida ambayo tunasema kwamba kila mara lazima tumkimbilie Mungu. Sio lazima wakati wa raha peke yake, lakini na wakati wa shida, wakati wa kila kitu tunapasha kupresente pei yetu mu mikono ya Mungu. So nashukuru, na sijui kama kuna la mwisho lenye unaweza kuongea kwa ajili ya programu yetu na kipindi chetu cha The Wind of Revival. Eske kuna yale mapya ambayo tunatarajia kwa kipindi cha The Wind of Revival, ama kuna vengine tofauti ambayo naweza kutuambia kuhusu afya?
Yeah.
Najua saa hii restriction tena ziko zinaongezeka, na sijui kama kuna yenyewe unaweza kuzungumza mchungaji.
Ndiyo. Yeah, mimi nilikuwa tunapanga kualika watumishi wengine kwa hii kipindi The Window of Revival. Nina mtumishi Apotre Shadrake kule Norvege ambaye nilikuwa napenda siku mwani mwalike. Nina mtumishi mwingine ambaye antuka alikuwa napenda vile apite hapa. Nina vile rafiki moja ambaye banamuita James Mshosi ambaye anapenda kagusie kuhusu mambo ya inji na neno la Mungu. Ninapenda siku moja nimwalike hapa. Hata siku moja nialike huyo kijana ambaye anagusiaka mambo ya kanisa, tukue naye na wakati wanamuita Cedric Mapipo. Huyu kijana anapenda sana kugusia. Unajua watoto wa wapastere bako wanajaa na maneno, wanajaa kabisa. Mimi nasemaka ni injili ya baba bako bonjiko na kuwakosesha amani. Siku moja nitamwalika Mapipo hapa akigusia mambo ya makanisa. Mungu awabariki. Sisi tunakubali kwa théologie de la libération. Iko nakuya sana mumie théologie de la libération. Okay.
Okay.
Okay, sawa. Asante sana.
Asante sana. Basi tunashukuru. Nataka tu kuwajulisha watu, kuambia kwamba bado baada ya hapa saa 2 tutakuwa tuko tunaingia kwa ajili ya kipindi yetu ya Diaspora Show ambayo tutakuwa nayo, ambayo inakuja na ndugu Espoir na ndugu Kiza ambaye tunaendelea kuzungumza. Basi mchungaji, nafikiri hiyo kwa leo tunashukuru na Mungu akubariki. Naona kabisa tuko na muda wote kabisa. Ya, asante sana.
Ndio.
Mungu akubariki, na mimi binafsi nashukuru kwa kazi mzuri na acha Mungu aendelee. Nimeona stand back kabisa, kajua ni kazuri kabisa.
Ni nzuri sana, nzuri kabisa.
Ya, naona kabisa. Basi Mungu akubariki.
Ndio.
Sina mengi ya kuzungumza isipokuwa shukurani na pole na hongera tena kwa kazi mzuri ambayo naifanya kutoka hapa Winnipeg.
Ndio.
So kwa hivyo ningependa tu kushukuru na kukusema ama kukuaga kusema kwamba tuonane tena baadaye.
Amen.
Mungu akubariki. Amen.
Okay.
Asante. Basi mtazamaji wetu, asante sana. Ulikuwa na Pastor Theo kutoka hapo jijini Steinbach, ambapo tulikuwa tunazungumza naye kabisa live kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Nataka tu kukukaribisha na kukuambia kwamba kumbuka leo tena tutakuwa ndani ya show ya Diaspora Show ambayo tutakuwa tuko tunazungumza kuhusu je, ni wafanya siasa ndio wanasababisha kwamba nchi yetu iweze kukosa amani ama vipi? So nitataka uweze kuleta mchango wako, vidokezo na vingine vyote. Laini ya simu itakuwa wazi ili uweze kujiunga pamoja nasi katika hii program ambayo tutakuwa nayo ya Diaspora Show. So kwa hivyo ningependa kukualika, na jambo lingine ningependa kukuambia kwamba mtazamaji, endelea kujiunga na kuendelea kukaa kwenye Winnipeg Swahili TV. Nilikwambia kwamba sisi tuko hapa, hatukuja hapa kuumizana, tunakuja kutoa jumbe zile ambazo Mungu anataka tufanye na kazi ile ambayo tunataka tufanye. Hatuja kuja hapa kutukana watu, hatuja kuja hapa kuchukia watu, hapana. Sisi tutafanya kile kenye Mungu anataka tufanye. Na ikiwa wewe bado muda wako ungali wa kuingia kwenye media na kuchamba wengine na kusemana, basi hiyo ni probleme yako. So kwa hivyo ningependa tu kukualika na kuambia kwamba sisi tutaongea na tutafanya kile ambacho tunaweza kufanya. Na zaidi ya yote tunaendelea kuwashukuru na kuendelea kusema ubarikiwe, Mungu akubariki. Kumbuka tuko kwenye Wind, tulikuwa na kipindi cha The Wind of Revival na Pastor Theo ambaye alikuwa anatupeleka pale. Alikuwa Pastor Theo Muthumwa kutoka Philadelphia Miracle Ministries ambaye alikuwa anazungumzia kuhusu kuombea nchi yetu, Mkristo kuombea nchi yake. So na wewe ambaye uko hapa unaweza kuombea nchi yako ya Canada, pia ni nchi yako, maana Mungu alishakupatia hiyo nchi na lazima uweze kuiombea. Usikuwe mtu, usikuwe engra. Unaona, Canada ni nchi yako ambayo ilikupatia hifadhi na Mungu alishakupatia nayo. So ni vizuri sana kuweza kuiombea ili pia ibarikiwe, ikupatie amani ya zaidi, ikupatie pia upendo wa zaidi, ikupatie pia nafasi katika jamii. Maana hata kusoma unaweza kusoma, lakini kama hauna amani haiko kitu cha mzuri. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha nikwambie kwamba leo kama kawaida tutakuwa ndani ya studio kabisa, tutakuwa tunazungumza. So na vile vile nitakwenda kuambia kwamba tutakuwa na line yetu ya simu itakuwa iko wazi kabisa. Line ya simu itakuwa wazi, tutakuwa tumeacha wazi. Ukijisikia kwamba unaweza kupiga simu yako kusudi uweze kujiunga pamoja na sisi, line yetu ya simu itakuwa pale hiyo kabisa kwenye screen, ndio line yetu ya simu ambayo utakuwa unatupigia utuambie kwa nini amani ya Kongo inahusishwa. Maana tunasema kwamba amani ya Kongo inahusishwa, inakoseshwa na watu ambao wana siasa. So ujiunge pamoja na sisi leo ili uweze kujua ikiwa ukweli ni hivyo ama hapana. Na unaweza kuleta input zako, unaweza kuleta mchango wako ili tuweze Kuelewa, je, ni ukweli? Maana maneno ambayo tunayazungumza hapa yanatembea mahali kote na watu wanayafuata. Mahali kokote kule watu wanayafuata. So kwa hivyo ningependa kukualika nikwambie kwamba mtazamaji wetu, endelea kujiunga pamoja nasi na uendelee kujiunga kabisa. Usikose kwenda kwenye Facebook ulike page yetu, usikose kwenda na ushare, usikose kwenda kwa YouTube usubscribe kwa channel yetu. Nilikwambia kwamba tunahitaji watu wa subscribe ili muwe mnapata vitu vizuri. Wakati hauja subscribe kwa channel yetu kwenye YouTube, wakati ambapo tunaweka video hautaipata. Unaona, lakini wakati umesha subscribe kaweka notification, wakati ambapo tuna video inakuja unaipata mara moja. So kwa hivyo nataka kukuhakikishia mpendo ya kwamba tuko tunafanya kazi na tunaendelea kufanya kazi. Acha nikuambie, kila mara ninasemaga hivi, Goliati alikuwa anasimama kama Goliati na alijua kwamba hakuna Mfilisti yoyote, hakuna Mwisraeli yoyote angemtingizaga. Lakini kulitokea mtoto mahali katika kuchunga ng'ombe, ndio alitoka polepole akakuja anapanda polepole, akasema mimi Goliati nitamalizana na yeye. Wakampatia vitu vya kupigana, akasema mimi sihitaji vitu vya kupigana, ndamumaliza mwenyewe, yaani ndamuneutralize. So Winnipeg Swahili TV hatuna maneno, hatuna experience, hatuna vitu vingi, lakini polepole kwa polepole kwa polepole tutaamuka tu polepole, pamoja na soutien na wale ambao wanaotupenda na we mtazamaji ambao unatusaidia, tutapanda juu, tutaenda juu. Nataka tu nikuambie hivi ya kwamba next week tutakuwa na mariage. Kuko mariage ambayo itaendelea ku niveau ya Arizona ambayo tutakuwa kabisa live kule, tutakuwa kule kabisa Arizona na nani Denver. Denver ni huko nani tunaita Denver ni Colorado. Tutakuwa na wedding ambayo itakuwa inafanyika pale na tutakuwa live kabisa na wedding hiyo ya brother wetu Emmanuel Bin Kamaro atakuwa anafanya wedding yake pale hapo Denver, na kumbuka itakuwa live kwenye Winnipeg Swahili TV. Na baada ya pale tutakuwa pia na Diaspora Show kama kawaida ya kipindi chetu ambayo tutakuwa nacho pale saa 2. So kwa hivyo nitakusihi utaendelea tu kukaa kabisa pale. Baada ya Wind of Revival tutakuwa na Diaspora Show. Tutakuwa na harusi mchana, kisha tutafuatana na Diaspora Show, tutafuatana na vipindi vingine kama kawaida. Na kwa Diaspora Show yetu ya next week tarehe 15 tutakuwa na dada yetu, tutakuwa na wandugu zetu ambao kila mara tunazungumza nao na wandugu ambao unawaona hapo. Na tutakuwa na brother yetu Kiza ambaye mnamjua kama kawaida, Kiza Ngamba. Tutakuwa pia na brother yetu Espoir, tutakuwa na mimi Solomon, pia tutakuwa na dada yetu Delali kutoka Gabon ambaye tutakuwa tunafanya Diaspora Show. Na topic yetu kubwa ambayo tutakuwa tunazungumzia, tutakuwa tunaongea kuhusu culturals, tutakuwa tunaongea kuhusu culture. So culture ya Congolese na culture ya Gabon. It will be a topic, Congolese versus Gabonese cultural talk. So usikose kujiunga pamoja nasi kwenye hii kipindi ambayo kitakuwa kipindi kizuri. Naweza kukuomba ikiwa utakuwa na maswali utatupigia simu ili tuweze kujua. Itakuwa saa 2 kamili kabisa ya PM ya hapa Winnipeg. So utajiunga pamoja nasi kwenye Diaspora Show yetu ya next week, that is date 15. Lakini leo pia tuko ndani ya studio ambapo tutakwenda kujiunga pamoja na Papa Espoir, na tutakuwa na Espoir na tutakuwa pia na kaka yetu Kiza Ngamba ambaye kila mara tunakwenda kukua pamoja kwenye Diaspora Show yetu. Na leo tutakuwa kabisa hapa, baadaye tutakuwa kabisa tuko tunazungumza zungumza naye na wao, na tutakuwa tunazungumzia namna gani amani yetu ya wanasiasa wanaweza kufanya nchi yetu ya Kongo iweze kukosa amani.
Mijadala inayohusu maendeleo.
Basi kama vile nilivyokuambia kwamba tutakwenda tu kuzungumza na tutakwenda kuongea kabisa pamoja, ni kwa sababu ya hicho kipindi cha Diaspora Show ambayo tutakwenda kuwa nacho, na ninajua kwamba Mungu atakwenda kukubariki, Mungu atakwenda kukutia nguvu, Mungu atakwenda kukuinua mahali kote ambapo kwenye utakuwa.
Diaspora Show tuko kabisa. So kwa hivyo wewe ujipange tu ili uweze kutupigia simu leo jioni. Nambari yetu ya simu nimekuambia ni hiyo, ni 20486 94460. So hii ni nambari ambayo unaweka moja mbele. Yaani mbele utaweka moja. Kode yetu ni 204 ndio code, kisha namba hiyo ya nyuma. So kwa hivyo uende kujiunga pamoja nasi. Hatuna mengi ya kuzungumza isipokuwa kukualika na kuambia jiunge kwenye Diaspora Show yetu baadaye. So Mungu akubariki. Ciao, I love you. Alamsiki. Mungu akubariki. Ulikuwa na mimi Solomon Baleki kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, ambapo naendelea kukualika na kukuachililia vitu vizuri kama kawaida. Basi Mungu awabariki watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Diaspora Show na Winnipeg Swahili TV. Basi sina mengi isipokuwa kuachia hii. Mungu awabariki.